Akizungumza na kituo hiki, mwalimu mkuu wa chuo cha anuwai cha Sawa kilioko katika wadi ya Bokoli, eneo bunge la Webuye Magharibi, Fred Wasike amewataka wazazi kutopuuza elimu ya anuwai bali kuikumbatia kwa ajili ya kuwachonga wanao ili wawe kwa nafasi nzuri ya kujikimu kimaisha kupitia ufundi wa mikono.
Nilipata enrollment ya three students. So far tumeshughulika, tumepambana, tumefikisha wanafunzi 65. Community yote kwa jumla na stakeholders wote ku encourage watoto ambao wako tu village wamekaa tu kwa area, wanafanya vyao, wanazunguka huku na kunywa, wawalete because we are ready to serve them with the material that we are having. We are ready to serve them so that we change their lifestyle. Tumebadilisha maisha yao na tumeona wengi wakibadilika wakikuwa wanafunzi wazuri. Hata we are not basing on money first. Tunataka watoto hao wakuja wapate skill. Wakishakuja kwa shule, mambo ingine hii tutaishughulikia. Tunafanya motor vehicle mechanic, computer, dressmaking, plumbing and masonry, tuko na hairdressing.
Wasike aidha ameiomba serikali ya gatuzi la Bungoma kuingilia kati kutatua changamoto ambazo wanakumbana nazo ikiwemo ukosefu wa madarasa, vyoo miongoni mwa masuala mengineyo.
Challenge tunapata hapa ni capitation. Wanafunzi wetu hawalipi fees, hata admission peke yake hawalipi, lakini because tunataka tusaidie community, we just admit them freely. But now running the institution becomes a problem. Kuna walimu wa board BOG ambao tunatakiwa tuwalipe mshahara. We find it hard to pay them, so tunaendelea kuwaahidi tu, labda inakuja next month, labda inakuja next month. Training materials not enough kwa hii shule zetu. Utapata kama cherehani nyingi zimeharibika na hata pesa ya kutengeneza ni shida. So ile iko kidogo, wanafunzi wanaweza kuwa zaidi kutumia hiyo kidogo. Mambo ya infrastructure, tunatakiwa tuwe na workshop, kila department ikuwe na workshop yake. Lakini so far hapa tuko na classroom mbili ambazo wengine wanasomea faranda, wengine wanasomea ndani, na kama si general subject kama hesabu na life skill ama entrepreneur, hawa wanafunzi wakitapakaa, wengine wanakaa kwa miti. So during rain season tunapata shida, tuko na less hata paka jirani bishop ambaye tunakaa naye alitufungulia zake tunatumia. Tuko nazo mbili kwa walimu na wanafunzi ambao tuko over 50 kwa shule, na tunaomba hapo mbele wa Mheshimiwa Kawa na county government wametuahidi watakuja kutujengea with the time.
Nikiripoti kutoka jimbo la Bungoma, mimi ni Simiyu Sakwa.